Bismillahi rahmani rahim. Kila mwenye kukabiliwa na mgeni mtukufu anayempenda na anayemsubiri kwa hamu hujiandaa kumpokea. Nasi waumini wa dini ya Kiislamu muda huu ni wa kujiandaa kumsubiri mgeni mtukufu mwezi wa Ramadhani. Hivyo nasaha zetu kila muumini mwenye kuelewa umuhimu wa kuudiriki tena mwezi wa Ramadhani, tushirikiane pamoja na kuukaribisha mwezi huo kwa mambo 10 yaliyomo ndani ya nasaha hizi. Tafadhali sikiliza kwa mazingatio. Jambo la kwanza muhimu katika kukaribisha mwezi wa Ramadhani ni kuongeza dua, na kwamba mwezi huu ukufikie ukiwa umo katika hali ya afya njema na usalama, ili akuwezeshe Mola kufunga na kufanya ibada zako kwa hamu kubwa na wepesi. Jambo la pili, uikaribishe Ramadhani kwa kufanya mazoezi ya shughuli zote za Ramadhani ambazo ni pamoja na kufunga, kuongeza juhudi ya kusoma Qur'ani, endeleza kisimamo cha usiku kwa sala za sunna, kuweka nia ya kuwasaidia wasiojiweza na kuzoesha ulimi kutamka maneno ya kheri na kuepuka makosa ya ulimi. Jambo la tatu la kukaribisha mwezi wa Ramadhani ni kuongeza sana shukurani kwa Mola wako kukufikisha leo na kupata matarajio ya kufika tena Ramadhani nyingine. Hapa tunazingatia nasaha za Imamu Nawawi aliyesema kuwa shukurani zapasa kutolewa kwa kudiriki kila jambo la kheri unalojaliwa kulipata kubwa au dogo, na pia kushukuru kwa kila jambo la shari linalokuepuka. Tunakunasihi pia kuikaribisha Ramadhani kwa jambo la nne la kuweka furaha kubwa kwa kufikiwa na mgeni huyo, hasa siku za kukaribia mwezi wenyewe wa Ramadhani, ambapo furaha ipelekee hata kupika vinavyopendwa na familia. Pia tuwaige masahaba waliokuwa wakiamkiana unapoingia mwezi wa Ramadhani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwapa taarifa za Ramadhani masahaba zake, alikuwa akiwaambia na nukuu, umekujieni mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa baraka, imefanywa somo kwenu kuwa ni fardhi, milango ya pepo hufunguliwa na milango ya moto na mashaitani hufungwa. Umo katika mwezi huu usiku ulio bora kuliko miezi 1000. Atakayenyimwa kheri zake hakika kanyimwa yote ya kheri. Mwisho wa kunukuu. Hadithi imepokelewa na Ahmad. Jambo la tano la kulifanya kama ishara ya kuipokea Ramadhani ni kujipangia ratiba ya mpango wako wa kazi, na kwamba kila dakika yako itumike vyema bila kupotea, kama vile kuhudhuria darsa, tarawih, witri na kadhalika. Pia kutia nia kumfutarisha maskini ijapo mmoja, kusaidia mayatima, kununua msahafu au kitabu cha kusoma, CD za mawaidha na za Qur'ani na kadhalika. Lakini epuka kuandaa vyanzo vya michezo katika muda huo adhimu wa kuipokea Ramadhani, kama vile jozi za karata, kutengeneza mabao, kete za kuchezea, kuimarisha maskani na vikao vya michezo vya kupoteza muda. Na itakuwa vyema kuanza mpango wako huo kabla ya Ramadhani. Jambo la sita, tuukaribishe mwezi huo kwa kuleta tauba na maghfira, yaani taubatun nasuha, kwani kipindi cha miezi 11 iliyopita bila shaka tumemkosea sana Mola wetu, lakini pamoja na kuomba msamaha wale wote ambao unadhani umewakosea, na kufanya hivyo kutanufaisha zaidi saumu na swala zako, na pia kukupa imani kuwa hukudhulumu haki ya mtu. Jambo la saba la muhimu katika kukaribisha mwezi wetu wa Ramadhani ni kujielimisha sheria ya ibada ya funga, ili kuepuka kutenda asiyofaa ndani ya saumu ikapelekea kukosa malipo ya ibada na ukawa mtu wa kujizuia kula na kunywa tu. Kwa mfano, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeyote asiyeacha kusema maneno mabaya na vitendo vibaya, basi hana haja ya kuacha chakula na kinywaji chake. Hadithi imepokelewa na Al-Bukhari. La kufanya kama jambo la nane la kuikaribisha Ramadhani ni kuweka azma ya ukarimu, huruma, rahma na mapenzi kwa umma na hasa masikini, pia kutenga gharama za kufutarisha, kutoa zaka na sadaka. Na juu ya kufutarisha, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atakayemfutarisha aliyefunga atapata ujira kama ujira wake bila ya kupungua chochote katika ujira wa yule aliyemfutarisha. Jambo la tisa kwa miaka ya leo, jenga utamaduni wa kusikiliza sana redio zetu za Kiislamu mchana na usiku ili upate na saa. La 10, jiunge na darsa pamoja na dhamira ya kuiendeleza darsa hiyo katika Ramadhani inshallah. Mgeni Ramadhani, karibu tunakusubiri, ikuze yetu imani kwayo matendo ya kheri, atupe radhi manani duniani na akhiri. Rabbi ikubali dua, amina ya Rahmani. Bismillahi rahmani rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ballighna shahru Ramadhan birahmatika ya arhamar rahimin wa salli allahumma ala abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.